Ya Pacome, hii ilikuwa ni dakika ya pili. Sikumbuki tukio lingine lililohusisha Simba shambulizi lake kupitia upande wa kulia, labda mnaweza mkanikumbusha. Sasa hii nayo inachangia, lakini Yanga ukiangalia threat, tishio linaonekana kutokea katikati, kutokea kulia, kutokea kushoto, ingawa mara nyingi huhusika chief wa matukio mengi hatarishi kuelekea kwa wachezaji wa Simba ni Pacome Zouzoua, ambaye bila shaka mwalimu Miguel Gamondi amempa jukumu maalum la kumruhusu yeye awe dribbler, kiasi kwamba wakati mwingine anaweza akakosea, lakini akarudia hilo tukio, kwa sababu inaelekea amepewa jukumu maalum la kudisturb umili wa ya Pacome. Hii ilikuwa ni dakika ya pili. Sikumbuki tukio lingine lililohusisha Simba shambulizi lake kupitia upande wa kulia, labda mnaweza mkanikumbusha. Sasa hii nayo inachangia, lakini Yanga ukiangalia threat, tishio linaonekana kutokea katikati, kutokea kulia, kutokea kushoto, ingawa mara nyingi huhusika chief wa matukio mengi hatarishi kuelekea kwa wachezaji wa Simba ni Pacome Zouzoua, ambaye bila shaka mwalimu Miguel Gamondi amempa jukumu maalum la kumruhusu yeye awe dribbler, kiasi kwamba wakati mwingine anaweza akakosea, lakini akarudia hilo tukio, kwa sababu inaelekea amepewa jukumu maalum la kudisturb umili stahili kufanywa jitihada alizozifanya, ingawa baadhi ya mashuti ilionekana kana kwamba angeweza kuwapatia wenzake.
Dakika 15 za kwanza timu zote mbili zilionekana zikisomana the listen well. Ni timu ipi ambayo ilifanikiwa kwenye kumsoma mwenzake kwa dakika 30 za kipindi cha kwanza?
Nafikiri 30 za kipindi cha kwanza, bahati nzuri ni kwamba makosa
Ni pasi ambayo unaugusa tu mpira, unamgusa Dube, anauacha kwenye njia. Max Nzengeli pia tachi ya kwanza, ya pili, clinical kabisa kwa ufanisi wa hali.